Thabit Kombo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Upo kwenye roho ya serikali, upo kwenye mlango, macho na masikio ya serikali. Taswira ya nchi yetu, taswira ya serikali yetu itatoka kwenye wizara yako au kwako. Sasa instrument za wizara ukifika pale utakabidhiwa. Zisome vizuri, nimekuwekea wasaidizi wawili. Kwa bahati wote mliokwenda wageni wenyeji kwenye wizara hiyo. Mheshimiwa Mahmudi being balozi si mgeni kwenye wizara, unajua balozi anatakiwa afanye nini, kazi zake nini, hutajua za wizarani, lakini za wizarani katibu mkuu yupo. Shelukindo yupo? Katibu mkuu yupo, atakupitisha vizuri, unatakiwa kufanya nini wizarani. Lakini nimekuwekea wasaidizi wawili, manaibu wawili. Huyu mmoja alishakaa nje siku nyingi, akaja nyumbani tukawa tunamuita diaspora, lakini baadaye kalema akabakia nyumbani, nyumbani kutamu. Akaamua kwenda bungeni, sasa anakuja kukusaidia. Lakini Cosato Chumi ni Foreign Service Officer ambaye amekulia humu ndani ya wizara mpaka alipoamua kuwa mwanasiasa, kwa huko mgeni na wizara. Nendeni mumsaidie Mheshimiwa Waziri, nendeni mumsaidie Katibu Mkuu, pana kazi nyingi kweli kweli pale ndani ya wizara. Mtakumbuka tuliunda kamati ya kuangalia wizara hii, kazi zake na nini na nini. Kamati kaja na mapendekezo, lakini na wenyewe wizara wakafanya study wao wenyewe, wakajipima wenyewe, wakaja na mapendekezo kadhaa. Yale mapendekezo yote yende yakafanyiwe kazi. Yameanza kufanyiwa kazi, lakini kuna kazi bado inahitajika. Naomba mkashirikiane mkayafanyie kazi. Kama wanadamu hamkuzaliwa baba na mama mmoja, na hata mngezaliwa hivyo mngetofautiana. Kwa tofauti zenu za kibinadamu zikae pembeni, kazi kwanza, tofauti baadaye. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi. Makubwa kuheshimiana ndani ya wizara. Waziri ana nafasi yake, katibu mkuu ana nafasi yake, wengine wana nafasi yao. Hakuna ndani ya wizara anayejua yeye peke yake yote. Lazima mshirikiane ndio mwende vizuri. Nimesema sana wizara yenu kwa sababu hiyo ndiyo jicho na masikio na kila kitu cha nchi yetu, na ndio mlango wa mahusiano na nchi yetu. Kwa hiyo mkifanya vizuri, nchi yetu inasimama kwa vizuri. Tumefanya kazi kubwa sana ya kubrand nchi yetu, ya kuijengea heshima nchi yetu. Tuna heshima nzuri sana ulimwenguni. Kwa nendeni mkae, mulinde heshima ya nchi yetu. Kubwa kwenda kuboresha utendaji ndani ya wizara hiyo na tufanye yale yanayotaka. Moja linalolalamikiwa kwenu ni bureaucracy. Lakini pia kuwa karibu na mabalozi wa nchi zingine. Kwa hiyo Mahmudi, ninavyokujua wewe CHAKARAMU unaingia kila pahali, lakini sasa kuingia ingia yako iende kwa mwala. Nikisema kwa mwala unanielewa. Kwa hiyo nendeni nikafanyeni kazi. Deus Clement Sangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.